Kuna kitu nimekuwa nakiwaza alafu unashindwa kukielewa. Hivi sasa hivi kuna ugumu gani given situation iliyopo Tanzania, kwamba kuna wananchi wanaumizwa na kuna wengine wamepoteza maisha? Hivi kuna ugumu gani sasa hivi Watanzania wenzetu hao ambao sijui ndo watawala wakaingiwa na ile roho ya kiutanzania ya kiubinadamu na wakasema, you know what, tulikosea, turudi nyuma, tuwape haki hawa watu. Hawa watu wanachotaka ni haki. Hivi mnajua ni laana gani mnaweka kwenye nchi? Kumuumiza mtu au kumtoa uhai mtu ambaye anadai haki yake tu, anadai haki, hataki cha kwako, hataki yeye, anataka haki tu. Watanzania wanachokitaka hapa ni katiba mpya, ni uchaguzi huru. Lakini nyinyi huko juu, kina Mkunda, kina Samia, kina Kikwete, kina nani, mko tayari taifa lipotee, taifa lipotee, lakini sio Watanzania wawe na uwezo wa kuchagua viongozi wao. Hapo ndo mnapotuonyesha Watanzania, hapo ndo mnapotuambia Watanzania kwamba tunapigania kitu cha msingi, kwa sababu haiwezekani. Hamtaki kutoa haki, mko tayari kuua, kunini, kuumiza, lakini sio mwaruhusu Watanzania wawe na katiba itakayolinda rasilimali za nchi yao na itakayowaruhusu kuchagua viongozi wanaowataka. Tayari inatuonesha inabidi tupambane zaidi, tuwaondoe. I say, nyinyi ni wauaji. Kikwete, taifa hili linateketea, unaangalia kwa sababu uchu wa mali. Mkunda, we Mkunda, mkuu wa majeshi, ndugu yangu, wanajeshi wa Uganda wako Tanzania, wanaumiza wa Tanzania, alafu wanajeshi wengi guys, hii ndio nimepewa sasa hivi, wanajeshi wamefungiwa huko quarantine. Ndio maana hata hakuna wanajeshi wa kutosha nchi nzima kuwalinda. Mkunda kawafungia wote quarantine. I mean, I don't know, kuna term wanaita, wamefungiwa wote kambini wanajeshi, ndio maana hawapo enough wa kutusaidia. Kweli Mkunda, kuna jeshi foreign Tanzania, alafu wanajeshi wetu umewafungia ndani. Wa Tanzania tumefika point of no return. Wameshatuumiza, tusikubali wawe wametuumiza hivi kwa ajili ya kumwondoa Samia tu. It's not worth it. We didn't, hatukufanya yote kwa ajili ya kumwondoa Samia tu. Tumefanya yote kwa ajili ya haki, kwa ajili yetu sisi na vizazi vyetu. Kwa hiyo lazima tuipate. Who is Samia? Tunajaribu kubadilisha mfumo, system ndio tunajaribu kuibadilisha. Hakuna kurudi nyuma, ndugu zangu.
Ya bwana, inakuwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu tunafuatilia kwa karibu zaidi vitu ambavyo vinafanyika nchini Tanzania, ikikumbukwa kuwa tarehe 29 mwezi wa 10 walikuwa na uchaguzi na vile vile maandamano, na ni maandamano ambayo hayakutarajiwa na serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, ijapokuwa kuna baadhi ya Watanzania ambao walikuwa wanafanya hamasa kwenye mitandao ya kijamii wakisema kuwa ima faima wataenda ama watashiriki kwenye maandamano. Mmoja wa Watanzania hawa ni mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Huyu ni mwanadada mpambanaji ambaye yuko na ufuasi ama following wa hali ya juu kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na vile vile Twitter. Kitambo walikuwa wanaita Twitter, lakini wakati huu wanaita X. Sasa kuna video moja ya dakika 3 na sekunde kadhaa ambayo imefanywa na Mange Kimambi, na Mange anajaribu kuongelelea vitu ambavyo vinamkwaza na vinafanyika nchini Tanzania, ikikumbukwa kuwa Kuna mengi ambayo yanafanyika nyuma ya pazia. Mojawapo ya vitu hivi ni ile hali ya kukua na vurugu mechi nchini Tanzania wakati wa uchaguzi. Sasa Mange ameongelelea ishu ya wanajeshi kutoka nchini Uganda ambao wanaaminika wako nchini Tanzania kupiga mishe zao za hapa na pale. Sasa yeye analilia wanajeshi wa Tanzania, anawauliza inakuwaje? Kwa nini mnawaruhusu wanajeshi wa Uganda kupiga mishe zao nchini Tanzania, na ni haki ama si haki kwa wananchi ambao wanapenda amani na vilevile wanapenda taifa lao? Sasa hii ni ishu ambayo nimefuatilia kwa karibu zaidi ndio angalau nipate kujua hali halisi inakuwaje, kwa maana namlilia jamaa ambaye anajulikana kama Mkunda, namuuliza inakuwaje Watanzania wabedi pasa haki na ile ishu ya wanajeshi kutoka nchini Uganda kukua Tanzania, na vilevile wanaleta kile ambacho tunachokita vurugu mechi kwa wananchi wa Tanzania ambao wanaandamana, yani ile hali ya kuonyesha ghadhabu zao kwa viongozi wao. Sasa baada ya kuposti video hii, Mange Kimambi akaandika Watanzania wanachokidai ni haki tu. Hii ni caption fupi zaidi na ni caption ukiangalia vizuri imesheheni vitu vingi, kwa maana hii ni video ambayo Mange Kimambi ameongea kwa machungu zaidi na ameongea kwa mapana na marefu kuhusiana na jeshi la nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vilevile jeshi la nchi ya Uganda. Sasa baada ya kupandisha video hii kwenye mitandao ya kijamii, kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii video ya Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Key_Neema anasema wanazidi kujidhihirisha wana uchu wa mali kuliko utu wetu, wacha tuendelee kuwafurahisha. Alafu Justin_Stewart anasema Thunder VPN guys. John Junior OG anasema Thunder VPN guys. Alafu mwingine anajulikana kama Official Rin anasema sisitiza watu tubebe mabango please, akamtag Mange. Alafu Fahi akasema Kimara Baruti wasaidiwe. Alafu He is Adam anasema kwan Captain Tesha yupo wapi? Mzee toa neno tunakutegemea, akanyosha mikono juu. Official Zami anasema waambie wana Dodoma wakamtoe Heche maabusu. Alafu Sahaba anasema Mkunda ni aha, ametumia matusi hapo. Alafu Nangasu amesema hivi, mmeelewa speech ya Mkunda? Alafu The Real Ragin Chacha anasema hivi, hao wanajeshi ndio waoga kiasi hicho mpaka wakubali kufungiwa? Alafu Sahab anasema CCM na viongozi wote wa CCM ni mashetani, hawana hata chembe ya huruma, tusitegemee huruma kwenye mdomo wa simba, mapambano yaendelee, aluta continua. Huyu anajulikana kama Dion Monson anasema wamejizima data, alafu the more wanazima data the more watu wanapata hasira, yaani usalama wao ni mdogo mno. Tunavyozungumza watu wanatafuta nyumba ya Abdul. Alafu mwingine anajulikana kama Free the Truth anasema hawa wanajeshi walioko mtaani wanasubiri amri ya nani? Alafu Blessed Favor 2024 anasema hivi, haturudi nyuma mpaka hapa tulipofika, tumepoteza mashujaa wa nchi, damu zao haziwezi kupotea bure. Alafu Mr. Petro Mwisha anasema kwani huko Ikulu kuna nini? Na sisi tutajua kuna nini huko. Alafu Mwanga Tizi wanasema nchi inaendelea kuwaka moto, kitaeleweka tu. Otogo 6 anasema bado tupo tunapambana. Alafu Elias Fune anasema huku mtandao umefungwa. Sasa kulikuwa na tetesi ya kuwa nchini Tanzania mitandao imefungwa. Kisa na maana ni kama serikali hawataki zile video ambazo zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii watu wazione, kwa maana zile ni video ambazo zinaleta masa kubwa zaidi kwa wananchi. Alafu huyu anajulikana kama 3 Clim anasema huyo Mkunda hatumtaki, ajiudhuru ama ajiuzulu, pia ni fisadi mkubwa zaidi. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Mange Kimambi ameongea kwa hisia za ndani zaidi akijaribu kuongelelea ishu ya wanajeshi kutoka nchini Uganda ambao walivuka mpaka na kuingia nchini Tanzania kupiga mishe zao Na inaonekana kuwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iliitisha usaidizi wa wanajeshi kutoka Uganda kuingia Tanzania kupiga mishe zao za hapa na pale. Sasa Mange Kimambi anamwambia Mkunda ama jeshi la Tanzania wahakikisha kuwa wamewaadhibu hawa wanajeshi wa Uganda ambao wamevuka mpaka na kuingia nchini Tanzania. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Watanzania tumefika point of no return. Wameshatuumiza, tusikubali wawe wametuumiza hivi kwa ajili ya kumwondoa Samia tu. It's not worth it. We didn't, hatukufanya yote kwa ajili ya kumwondoa Samia tu. Tumefanya yote kwa ajili ya haki, kwa ajili yetu sisi na vizazi vyetu. Kwa hiyo lazima tuipate. Who is Samia? Tunajaribu kubadilisha mfumo, system ndio tunajaribu kuibadilisha. Hakuna kurudi nyuma, ndugu zangu.